One time for Justin Bieber. Bwana Justin Bieber amezua kidogo tafrani baada ya kupenda ama kutamani kuwa Mwafrika na kusema kwamba kuna nyimbo nyingi za Kiafrika anatamani yeye ndo angezifanya. Kwa mfano nyimbo ya Essence ya WIZKID. We all know kwamba nyimbo ya Essence ya WIZKID remix ameifanya Justin Bieber. So this time around, baada ya watu kupost kwamba kutakuwa na collab kati ya Omah Lay pamoja na Justin Bieber, lakini pia Omah Lay kuconfirm kwamba kutakuwa kuna collab kati ya yeye na Justin Bieber, ambacho ni kitu kikubwa sana. Tunaona wasanii wa Nigeria wanazidi kusogea. So Justin Bieber ameonyesha uhalisia baada ya kutamani sana kutunga mashairi ambayo yana maadhi ya Kiafrika ama kuwa Mwafrika kabisa. Ama nini? Comment zilikuwa ni nyingi nyingi nyingi. Huyu mwingine akakomenta akasema kwamba Africa to the world. Huyu mwingine akampa shout out Omah Lay kwa sababu mziki wa Nigeria unazidi kupiga hatua kubwa sana kwenye industry. Nikukumbushe tu collabo ya Fireboy DML na Ed Sheeran imekuwa ni collabo kubwa sana, ambapo Fireboy ni msanii ambaye hajaanza muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi ni msanii mkubwa ambaye anafanya collabo na msanii kama Ed Sheeran, na ngoma hiyo imeshafika mbali kwenye chat tofauti tofauti. So this goes to Omah Lay pamoja na Justin Bieber. Collabo yao inaweza ikawa ni kubwa sana sababu Omah Lay ni msanii mkubwa na ni msanii mzuri. Justin Bieber pia same applies, ni msanii mkubwa. Kuna ngoma kubwa ambazo ameshawahi kuzifanya Justin Bieber ambazo zimevunja rekodi kabisa. For example, What Do You Mean, ambayo ilikuwa ni ngoma imetoka kitambo sana but imevunja rekodi kuwa ni ngoma ya Justin Bieber ambayo imekuwa streamed sana na kuwahi kutokea. So big shout out to JB, big shout out to Omah Lay, Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook.